Naam, tunazidi kuangazia tamthilia Wema Hauozi gredi ya 8. Na sehemu ambayo tunaangazia hasa ni sehemu ya maudhui. Kwa hivyo, maudhui ambayo tunaangazia ni maudhui ya ufisadi. Ufisadi ni utumiaji mbaya wa mali ya taifa, shirika au chama. Hivi ndivyo maudhui ya ufisadi yanajitokeza katika tamthilia Wema Hauozi. Kwanza, Mabula anamweleza Temba kujutia aliyoyasema. Amebaki kuhangaika badala ya kutuzwa, huku waporaji wa mali ya umma wakisherehekea masaibu yake. Pili, Mabula anamuuliza Temba amweleze kosa lake lilikuwa gani, kusema kwamba pesa za umma zinakwenda mifukoni mwa watu binafsi. Temba anamjuza Mabula kuwa mambo yamebadilika kabisa. Mkurugenzi na naibu wake wameachishwa kazi. Wakubwa wamegundua kuna dosari mahali, na yaelekea habari sahihi zimewafikia. Pia Mishi anaonyesha maudhui ya ufisadi anapomweleza Bi Buba kwamba leo hii kazi zinapeanwa kwa kujuana. Kama si mtoto wa shangazi ni wa mjomba, kama si wa ami ni mwanyumba au rafiki wa karibu. Pia Bi Buba anatuarifu kuwa wazee walipigana ili kila mmoja apate kufurahia matunda ya uhuru, ila sasa matunda hayo si fahari ya kila mtu. Mishi anasema kuwa hayo ndiyo yaliyompata Mabula baada ya kudhubutu kusema kuwa hela za wananchi zinaingia katika mianya isiyofaa. Hiza anaashiria hali ya ufisadi unaosheheni katika mashirika mengine anapomweleza Mabula kwamba shirika lao linahitaji watu kama Mabula, watu wanaojali na kuthamini uwajibikaji. Mabula anamweleza Hiza kwamba nafasi wanazoshikilia ni dhamana waliopewa na wananchi na hawana budi kuitunza vizuri. Tatizo ni kwamba wengi waliopewa dhamana hiyo hawaoni hivyo. Wanafikiri kuwa ni fursa ya kujipiga kifua na kujilimbikizia mali ya umma. Hiza anamweleza Mabula kwamba elimu yao inafaa sasa kuanza kuwajenga vijana wenye uzalendo, vijana ambao mitazamo yao kuhusu mali na utajiri itakuwa inapingana na hii potovu iliyopo. Mitazamo ya kufikiri kuwa kazi ya serikali ni tikiti ya utajiri haifai. Viongozi wanajitwalia mali ya umma na kujilimbikizia kana kwamba ni yao badala ya kuwahudumia wananchi. Hizo ndizo sehemu ambazo zinadhihirisha matumizi ya maudhui ya ufisadi kulingana na kauli za wahusika lengwa. Asanteni.